Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mchungaji wa Simba hapa. Kwanza kabisa nimpongeze mchungaji wa Simba kwa timu ya Simba kushinda dhidi ya Mbeya City na kutinga hatua ya nusu fainali kwenye kombe la CRDB Bank. Lakini vile vile baada ya mchezo huu Simba wanaenda kucheza mchezo wao dhidi ya Stellenbosch ndani ya dimba la Benjamin Mkapa tarehe 20. Mchungaji wa Simba, hongereni kwa ushindi wa leo na mnajipangaje kuelekea mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch?
Mambo ya nani achana nayo.
Mambo yapi?
Mambo ya si ya Mbeya City si nini achana nayo. Mambo ya kina Yanga. Tuongelee mambo makubwa.
Kwa hiyo nyinyi mmeshinda leo, wala hutaki kuongea kabisa mchungaji.
Sasa tunaongea mambo haya hayana mpango wote.
Haina mpango wote.
Unajua watu watasema nini? Sasa niongea mambo gani? Mimi naongea mambo ya klabu ya kwamba shirikisho barani Afrika. Sisi tumebeba nchi. Tumebeba Afrika Mashariki, tumebeba nchi. Na Mama Samia kabisa anajua kabisa sisi ndio mwakilishi pekee yetu. Na ukanda wa Afrika Mashariki. Unaongea mambo ya Mbeya City bwana. Hao mambo ya kina Yanga kauliza. Sisi hatuko tena huko.
Haya mchungaji, sawa, nimekuelewa. Tuanze sasa kuiangazia mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch. Mmejipangaje kuelekea mchezo huo, na unaonekana mchezo mgumu sana kwa watu wa Simba?
Mshikamano ule ule uliokuwepo kipindi kile ndio mshikamano huo ambao tutautumia siku ya mechi hiyo. Kuna kitu hawajajua. Hasa wachambuzi wa nchi hii, baadhi yao wamekuwa sio watu wazuri kwa ajili ya Simba. Na hili swala nitaenda kulikemea, nitalikemea, nitalikemea. Wanaisema Simba vibaya. Walituambia twende makundi, makundi tumeenda. Wakaambia si nusu finali hatuendi, tumeingia. Sasa hivi wanatokea kikwazo kingine mbele. Ni kwamba ingekuwa ni Yanga hapa imefikia hatua hizi, na kwamba magazeti yote, TV zote ni habari za Yanga. Lakini sisi kwa sababu hawatupendi na kwa sababu na hiyo kututupenda kwao ndio kombe tunalileta sasa.
Ina maana nyinyi watu wa Simba mpendwi?
Sisi tunaona waandishi wa habari, mtu anahojiwa hata kumsifia, kutusifia kwamba tumeenda nusu finali, hawatusifii.
Hawasifii.
Hawasifii, yani si kama nchi kama nchi. Waandishi wa habari wakiwa wazawa, timu ikienda nusu finali au finali ikifanya vizuri kwenye mechi ya kimataifa, waandishi wa habari unasifia kwanza, alafu baadaye ndio unafanyaje, unakosoa. Lakini wao ni kukosoa tu mwanzo mwisho.
Manake hapa mchungaji unawasema wachambuzi?
Wachambuzi baadhi yao wa Tanzania sio hawaitakii mema Simba kabisa. Wao kazi yao ni kuiponda tu, nikiona kwamba Simba haifai, Simba sio ni kitu gani. Na mimi niwape angalizo. Hii ndio watapata aibu tukichukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Sisi tunajijua. Baadhi waandishi wa habari hawaipendi Simba. Wanaiandika Simba vibaya, wanaisema Simba vibaya, na sijajua sababu ni kitu gani. Simba imeshafika nusu finali, baada hata kuiheshimisha, kuiandika hata katika vyombo vya habari wanavyoandika kwamba hivyo. Sawa, tuwasifie, wasifie kwanza, and then baada hapo ikosoa hata hiyo Simba. Wao mwanzo mwisho tu, wao bwana Simba kawaida. Kwani Yanga hajawahi kufika huko? Yaani wao ndio wanaweza kuchambua vitu kama hivyo. Kwa hiyo sijui weledi wa waandishi wa habari umeenda wapi? Weledi wa waandishi wa habari umepungua na umepotea. Siku hizi hamna waandishi wa habari. Waandishi wa habari kwa zamani. Zamani mpaka habari yako inaruka. Sio nyinyi sasa hivi. Zamani waandishi wa habari mpaka inaruka, wewe mhariri kaipitia mara 5 mara 6. Sasa hivi mnahoji watu live moja kwa moja na mambo yanaenda. Sio bwana? Wewe nchi kama nchi imevusha timu. Kwa hiyo heshima ya Simba tu, hii ni heshima ya nchi. Kwamba Simba kaingia nusu finali. Lakini baadhi ya waandishi wa habari hawasemi kinachotakiwa kusema, ila wao kuwekea kikwazo tu Simba kila siku. Kila siku Simba inakuwa vikwazo.
Ina maana mnaambiwa ina maana
Kila siku. Na mimi narudi nasema hivi, hao waandishi wa habari tunafika tutawataja na watu wa habari wao, watu wasifuatilie watu wa Simba. Wanasema vibaya. Sisi kutukosoa sio issue, tunatukosoa. Hata kile kizuri basi tulichofanya, mtupongeze. Hata hiki bado hamtaki. Sasa hivi wanakuambia, kwa South Africa Simba ikipita mnikatwe sikio. Mpaka waandishi habari anasema kitu kama hicho.
Mchungaji bwana.
Kwa hiyo hapo tunasema kinchi ujue, tunasema kwa Simba na Yanga. Unaposimamia mambo ya Simba kwenda nusu finali, Mama Samia anavyokuambia mida hii, anatamani Simba ichukue ubingwa kombe la shirikisho. Kwa sababu sifa zinaenda kwa nchi. Waziri husika siku anasimama pale anasema kwamba katika vitu ambavyo tumefanya mafanikio katika kipindi hiki, serikali hii ni Simba kucheza fainali ya kuchukua ubingwa kombe la shirikisho. Hayo ni mafanikio katika wizara ya michezo. Simeelewa? Lakini mtu anakaa pembeni, afadhali mtu wa Yanga akisema hatuna shida. Mwandishi wa habari eti.
Anawaponda Simba.
Sasa anaungana na kina hao jamaa wengine hao kina nani watu ambao tumewapiga marufuku kuikataa Simba. Lakini mimi nasema hivi, wanavyozidi kuikataa hivi ndio Simba inazidi kwenda juu. Walituambia sisi makundi hatutatoboa, tumetoboa. Kwamba tuna kocha mpya, wachezaji wapya, hatutaweza kufika makundi.
Mmefika.
Tumefika makundi. Wakasema kwenye makundi tutaona kama watafika, watafika robo.
Hamtoboi.
Simba katinga robo. Na kupigia hesabu hizo. Tena kaonyuka Waarabu karibu watatu ujue. Baada hapo wasema tuna hapa. Kwa Simba hii sijui nusu haiwezi. Simba katinga nusu.
Saizi?
Sasa hivi watu wamehamia kwa South Africa, wamehamia kwa Zamalek. Wanatia aibu. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba waandishi wa habari baadhi yao waijirekebishe. Simba inapofanya vizuri waisemee vizuri hata kidogo. Wao ndio vioo vya jamii, lakini wao kazi kukandia tu. Kuna gazeti moja nimeona leo eti kaandika sema Simba kapita kikwazo hiki, sijui huko anakokwenda.
Mambo gani hayo?
Mchungaji
Baba anakuambia ingekuwa ni Yanga Afrika mpaka mida hii. Yanga Afrika hapa alienda nusu finali, nakwambia hivi Yanga unafikiri labda kachukua ubingwa, kumbe ubingwa bado. TV zote, radio zote wanatamba wao. Simba wao wanaona kawaida tu. Huu ndio ukomavu ambao nakwambia Simba atafanya vizuri barani Afrika, kwa sababu sisi ni kama yatima. Sisi ni watu kama tumetengwa. Yaani unajua ukiwa una mama wa kambo unakaa naye, wewe kila kitu kibacha kwako, si ndivyo? Lakini mwisho wa siku unakuja kufanya vizuri. Ndio sisi Simba. Waandishi wa habari hata jana nimesema sana hilo swala kwa vyombo vya habari. Hata leo nitasema na baadaye nitasema tena. Waandishi wa habari waanze kuandika habari nzima kuhusu Simba. Mambo mazuri ya Simba waandike. Wewe mwandishi wa habari unasema Simba vibaya ili unapata nini sasa? Wengine sijui wanapewa bahasha, sijui wengine wanatumika, sijui ni kitu gani. Mimi si nakueleza.
Kuna wengine wanatumika?
Simba ya nusu finali waisemee vizuri Simba. Lakini ubaya unaozungumza huu hauleti tija kwenye mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo narudia tena, baadhi waandishi wa habari wajitafakari ya kuongelea timu yetu ya Simba. Sio kila siku kuongea mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu, mabaya tu. Timu imeingia nusu finali. Isemeni vizuri utata ilipoingia nusu finali ukingine mwachini Mungu. Bado wanatokea vikwazo. Kwa hiyo hiyo sio issue nzuri. Leo nikasema niwachane niwaambie kwamba tabia yenu sio nzuri nyinyi waandishi wa habari. Sio nzuri baadhi yenu kusema Simba vibaya.
Mchungaji, mnajipangaje sasa kuelekea mchezo wenu wa tarehe 20 sasa? Maana mchezo wa leo hutaki kabisa kuongelea mchungaji.
Tarehe 20 kama vile vile tulivyojipanga na wale mabwana kupata goli 2, tutajipanga na wale mabwana kupata goli 3. Goli 3 ndio zitapatikana pale.
Mnatafuta goli 3 sasa.
3 tu zinatosha. Alafu tunaenda Cape Town. Cape Town tunaenda kutafuta sare, Simba funga goli 1, Simba kaenda finali. Dar es Salaam hapa tunakuja tunafanya sherehe. Biashara imeisha yeye.
Wewe mchungaji.
Ni hesabu ndogo tu, usitumie hesabu kubwa, hesabu ndogo tu.
Kwa
Dar es Salaam sisi tunachohitaji hapa sisi ni Simba Sports Club kupata goli 3. Tukienda Cape Town tunaenda kupata sare, basi Simba kapita.
kwa kikosi ambacho mko nacho mchungaji wa Simba, wewe mchungaji.
Hiki hiki na ubingwa kinachukua hiki hiki. Bahati mbaya, bahati nzuri Berkane tumecheza naye, yule nani wa Mtatue Mesaraja sio nani, tumecheza Constantine tumecheza naye na tumempiga 2 hapa.
Constantine.
Kwa hiyo yani Simba ubingwa uko wazi, ni sisi tu wenyewe.
Na katika rekodi za hivi sasa za maoni walizotoa watu mbalimbali barani Afrika wanaiona Simba kwamba iko nafasi ya kwanza ya kuchukua, inapewa nafasi ya kwanza kuchukua ubingwa.
Ndio machampion ya ubingwa wa kombe ya.
Labda hili ni sahihi?
Ile wewe mwandishi ninachokupendea kidogo unapenda kuisifia timu. Hivyo hata nusu finali unajaribu kuisifia na ndio tunakufuata. Hao wengine wanazungumza hivi, akienda anakata vile vipande. Anaweka vipande vya kusema Simba vibaya. Mimi sasa hivi nitakuwa najirekodi tu. Nitafika tu waandishi habari nitakuwa siongee nao. Nitakuwa najirekodi tu basi inatosha. Kwa sababu wao wanachoongea na kitu ambacho kinapostiwa ni vitu viwili tofauti.
Ili jambo mchungaji limeukela sana.
Limeniuma sana. Kwani Simba Simba vibaya wakati sisi tupo? Haiwezekani. Eti mtu anadiriki kusema Simba imeingia nusu finali baada ya miaka 32. 32 years ndio tunaingia nusu finali. Mtu leo anakuja eti anasema vibaya Simba. Mambo gani haya? Miaka 30, umri wa mtu mzima. Tumekaa sisi tumeshindwa kwenda nusu. Leo tumeingia nusu, hata hongera hakuna. Kwa hiyo sasa hivi na sisi waandishi wa habari tulikuwa tunawabagua na sisi watu wa Simba. Kama yule anasema yeye, tunaenda kwa watu wengine. Kweli nakwambia tutawabagua waandishi wa habari.
Pengine labda wahusika wamesikia, labda wataweza kuirekebisha mchungaji.
Na wengine wakituona watu wa Simba wanatukwepa. Sijajua ni kitu gani sijui. Kuna mtu karibu waandishi wa habari hawa. Hawakuwa hivi. Wewe kuwa fair, mtu ukutana na mtu wa Yanga anayezungumza kuwa fair, mtu wa Simba kuwa fair. Kwa nini sisi wanatufanyia mambo ya ajabu? Na kuna vituo vingine vya television vya redio, vituo vingine vya redio ukienda unapaka nukta tu hivi na kuzungumza. Na mtu wa Simba haitwi. Labda anaitwa yule mtu ambaye anaikandia Simba ndio anaitwa kwenye hicho kituo cha redio. Kwa hiyo redio nazo zimejigawa. Kuna redio zinaonekana za Simba, redio zingine za Yanga. Hasa nyingi zinaonekana za Yanga na magazeti. Online ndio usiseme. Nikwambia kwa tukio hili lingekuwa Yanga, nchi mpaka sasa hivi ingekuwa inatifuka hapo. Ashukuriwe Mungu kashatoka mapema Yanga, Simba ndo kabaki.
Mchungaji, shukrani sana na tuwatakia kila la heri kuelekea mchezo wenu.
Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza waandishi wa habari. Ya, asanteni sana.